Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mshale wa Matumaini, novela ambayo imeandikwa na mwandishi John Habwe. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu tuangazie mtiririko wa matukio katika sura hii ya kwanza. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Mwanzo tutaangazia maswala na wahusika ambao mwandishi amewatumia ili kupitisha ujumbe wake. Kuna mhusika Zingo ambaye ni msimulizi, na huyu Zingo ni mwanawe Kadurenge. Lakini pia kuna Zahara ambaye ni mamake Zingo, na kuna Kadurenge mla watu ama Kadurenge, huyu ni babake Zingo ama mumewe Zahara. Kuna Deno ama Deno ni rafikie Zingo, na kuna mzee Msambale. Huyu mzee Msambale anakuwa anaongoza akina Zingo na Zahara katika shughuli zao za kuhakikisha kwamba wanafika salama katika mipaka ya Gera. Ni jambo ambalo tutaliangazia. Lakini pia kuna Bikize Zulu, huyu ni ajuza fulani ambaye mwandishi ameweza kumwelezea masaibu na mahangaiko ambayo yalimpata wakiwa katika shughuli hizi zote baada ya machafuko kutokea. Sasa moja kwa moja, msikilizaji wangu, tuzame zaidi na tuanze kuangazia matukio yanavyoelezwa katika sura hii ya kwanza. Huyu msimulizi anasema mnogono wa kwanza ulikuwa umechipuka kwa miaka 5 nyuma. Anasema kwamba watu wengi hawakuwa na wasiwasi wala kuchukua tahadhari yoyote. Anasema hakuna mtu hata mmoja aliyetulia au kuwazia kwa taamuli. Anasema walibaki kuchekelea bila kuchukua tahadhari yoyote au kuonyana dhidi ya adhari zake. Watu wengi walidhani ilikuwa ni shughuli ya malofa na makundi ya watu waliokosa kazi za kufanya. Mwandishi hapo anaangazia kwamba kulikuwa na minong'ono ndiyo, lakini kutokana na matumaini kwamba hamna kitu kibaya ambacho kingefanyika, ikawa kwamba watu hawajali ama watu hawashughuliki sana. Lakini watu walipoteza muda kwa kueneza uvumi na habari za uongo katika vituo vya magari, na tunaona kwamba ni jambo ambalo liliendelea hapo, na tunaona kwamba anasema huyu msimulizi, hata mama yangu aliposikia mnong'ono huo hakutilia maanani hata kidogo, aliupuuza kama watu wengine mtaani, na ni jambo ambalo labda tutakuja kuona baadaye. Huyu Zahara anasema angalijua basi jambo hili litakuwa liwe baya zaidi, basi labda angechukua tahadhari. Ni jambo ambalo mwandishi anaelezea hapo. Kulikuwa na minong'ono, labda huenda jambo baya likatokea, lakini watu walikuwa na matumaini labda hali labda huenda isiwe baya zaidi. Msimulizi kwa jina Zingo anasema sikupata kuwasikia wazazi wangu hata siku moja wakizungumzia suala hili sebuleni. Labda mbona hakuweza kusikia wazazi wake wakizungumzia. Anasema hakutaka mtu yeyote hasa mimi niwasikie wakizungumzia suala hilo nyeti, na anasema nilihisi walikuwa na uoga fulani. Sasa ni huyu mamake ama pia huyu babake hakutaka kabisa huyu msimulizi ama Zingo aweze kusikia chochote. Anasema mwanzoni nilidhani lilikuwa suala la utani tu, hatimaye nilifahamu kuwa suala la tofauti za kikabila nchini mwetu lilikuwa ndonda sugu katika jamii yetu. Mwanzo huyu Zingo alidhani kwamba ni jambo la utani, lakini kwamba katika hii nchi yao akakuja kugundua kweli ni jambo baya sana, labda huenda likasababisha mchafuko. Anasema huyu msimulizi kwamba baba alikuwa Mlanga naye mama alikuwa Mremba. Sasa mwandishi hapa anatufahamisha kwamba kuna makabila mawili hapa, makabila ya Walanga ama Mlanga na kabila la wale Waremba ama Mremba, jambo ambalo linazungumziwa hapa. Na anasema kwamba babake alikuwa Mlanga naye mamake alikuwa Mremba, na anasema mimi nilikuwa zao lililotokana na uhusiano wao. Sikujua kama nilifaa kujiita Mlanga au Mremba, lakini kutokana na itikadi ya jamii yetu kuamini kwamba mtu lazima achukue mbari ya kuumeni, ilibidi nijitambulishe kama Mlanga. Iliniumiza sana siku hizo za mikasa. Sikutaka kujinasibisha na ukoo wa wazazi wangu, nilitaka kujinasibisha na mbari nyingine tofauti na mbari za wazazi wangu zilizochukiana. Sasa huyu Zingo anashangaa kwamba atajinasibisha nambari gani kwa sababu na tuseme kabila gani, kwa sababu jambo hili linamtatiza. Anasema pia baba yangu alikuwa mwalimu huku mama yangu akiwa mfanya biashara. Tunaambiwa huyu Kadurenge alikuwa ni mwalimu katika shule ya msingi ya Nakitale, naye mamake ambaye anajulikana kama Zahara alikuwa ni mfanya biashara mkuu wa kuuza nguo za mitumba katika soko la Namuyange. Sasa anatutofautishia hapo watu hawa wawili. Lakini tofauti za makabila na wazazi wangu zilileta taharuki fulani nyumbani kwetu. Mama yangu alikuwa haamini katika uvumi huo kamwe. Kila wakati mama alikuwa akimpinga na kumuonya baba dhidi ya kueneza uvumi huo. Lakini mama yangu alikuwa miongoni mwa wanawake jasiri. Ni huyu msimulizi kwa jina Zingo anatuambia huyu mamake alikuwa jasiri, alikuwa mkakamavu kuwashinda hata baadhi ya wanaume pale mtaani. Na alipokuwa nizungumza ama alipokuwa akizungumza alikuwa na uhakika na alichosema kila wakati. Nilimuona kuwa na busara nyingi, alijiamini. Wanawake wengine walimsikiliza na kumwamini, hata baadhi ya wanaume hali kadhalika. Baba alikuwa kinyume chake. Kila mara mama hakukoma kumkosoa na kumwelekeza baba kila ilipofaa. Sasa anasema huu Zahara alikuwa ni mwanamke jasiri na mkomavu kabisa katika hali ya kujieleza pale. Lakini ilikuwa ni vigumu kuelewa tabia ya baba, ilikuwa ni vigumu. Msimulizi anasema kuna wakati huyu baba kwa jina Kadurenge labda angekuwa mpole na wakati mwingine akawa mkali kupita kiasi. Nyumbani kwetu kulijulikana kama kwa mama Zahara, kutokana na kujulikana sana kwa mama yangu na uhusiano mzuri aliyokuwa nao na watu. Sasa ni huyu Zingo anatuelezea kwamba huyu babake ikawa ni vigumu sana kueleweka, kwa sababu wakati mwingine ana furaha, wakati mwingine haeleweki kabisa. Waremba wanakandamizwa ama wanakandamiza Walanga kulingana na maelezo ya baba. Anasema unajua ama unajuaje kama habari hizi si kweli? Kwani huoni jinsi nyinyi Waremba mnavyotukandamiza kila mahali? Anasema tunakandamizwa si uongozi, si biashara, hata kazi zote nzuri na zenye mishahara mizuri mnazifanya nyinyi. Sisi mmetuachia kazi zisizotamanika wala kutazamika. Lazima tuwe na haki sawa. Nyinyi Waremba mnatuonea sana. Na ni huyu Kadurenge hapo katika mazungumzo yake na huyu Zahara. Kwa hivyo na anamtisha, anamwambia nyinyi mnatuonea sana. Lakini mamangu hakupenda kujibizana sana na baba yangu katika maswala ya ukabila. Tunaambiwa kwamba huyu Zahara hakupenda sana kubishana na huyu Kadurenge, na tunaona kwamba hakupenda. Na msimulizi anasema siku hiyo mama aliniangalia nilipokuwa nimeketi, nilikuwa nikidurusu somo la Kifaransa. Nilijifanya kutosikia jambo lolote lililokuwa likizungumziwa. Mama alikuwa akinionya vikali dhidi ya kusikiliza mazungumzo ya watu wazima ama watu wakubwa. Sasa unaona kwamba huyu Zahara hapendi mabishano, mazungumzo mengi kuhusu maswala na ukabila. Lakini kuna uhasama wa kikabila huku Walanga wakionekana kama watu wavivu. Anasema kwa hivyo unamaanisha kwamba sisi Walanga ni wavivu, sio? Sasa ni huyu Kadurenge anamwambia Zahara. Anasema kwamba sisi Walanga ni wavivu. Na tunaona kwamba baba alidakia maneno ya mama yalikuwa yamemtanza. Sasa anasimulia hapo. Tunaona kwamba baba anasema nilivyomuona baba hakutaka ubishi sana na mama siku hiyo, wala sikuwahi kumsikia akimshinda mama katika mjadala wowote. Sasa hapo anaeleza. Lakini baba alionekana akiunga mkono mzozo uliovumishwa, huku akisema kwamba habari hizi zipo kila mahali, hata katika vyombo vya habari. Anasema kwamba lazima nyinyi tuwaonyeshe kilichomtoa kanga manyoya ya shingo mwaka huu. Hamwezi kutukandamiza miaka nenda miaka rudi. Habari hizi Zimesambaa kila mahali, lazima kutawaka moto, lazima yatalimatia. Ni huyu Kadurenge anasema tumechoka kukandamizwa na itabidi tufanye kitu. Lakini Zahara anaziita habari hizo porojo za ulevini. Anasema hizo ni porojo za ulevini, hauna kitu kama hicho. Hao ni malofa wa mitaani wasambazao porojo hizo. Kwa nini msambaze habari ambazo zitaathiri kila mtu? Huu ni kama mtego wa panya ushikao waliomo na wasiokuwemo. Na tunaona kwamba huyu Zahara anamwambia Kadurenge huu ni mtego wa panya ushikao waliomo na wasikuwemo. Sasa vita sio kitu cha kusherekea. Sasa anamwambia huyu Kadurenge. Lakini mama anasema aliye na ushahidi wa kutosha kuthibitisha iwapo porojo zina nguvu ni bora aende mahakamani. Anasema iwapo basi unaona una porojo na kwamba unaona kama kuna kitu kibaya kitafanyika, kuna vyombo vya kuenda kuripoti maeneo yote ambayo yako hapa nchini. Nenda ukaripoti kwa vyombo vya usalama. Sasa iwapo unaidhibati kwamba kuna kitu kibaya kitafanyika, nenda mahakamani ukaripoti jambo hilo. Wacha sasa mimi kuniambia mambo haya yote, tafuta mahakama, nenda ukaripoti kule. Lakini mwandishi anasema, si mwandishi ni msimulizi, anasema kwamba alichukia vita. Msimulizi anasema kwamba alichukia vita, na anasema kwamba nilikuwa nikichukia vita hata katika vipindi vya runinga. Sasa hata vita vilivyokuwa katika vipindi vya runinga alichukia, na anasema muda mwingi nilipotazama runinga niliepuka kutazama vipindi vilivyoonyesha vita. Anasema nilipenda kutazama michezo ya kandanda na vipindi vya dini vilivyojenga amani, upendo na uhusiano mwema. Ni maelezo ya huyu Zingo, anasema kwamba hata kuangalia vita katika vipindi vya runinga hakupenda kabisa. Kumbuka hapa tunazungumzia kuhusu sura ya kwanza, tunaweka kikomo hapo. Niseme kwamba asante msikilizaji wangu kwa kuweza kunisikiliza. Shukuru sana kwa kila hatua ambayo tunapiga. Ungana nami katika kipindi kijacho ambapo tutaangazia sura ya pili ili tuweze kuangazia ama kuelewa nini kitafanyika kati ya huyu Zingo na babake na pia na mamake, lakini pia zaidi nini kitafanyika uhasama huu ambao ni wa kikabila ambao mwandishi anauangazia. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.